Mpendwa mtazamaji, ni matumaini yangu mzima na unaendelea vyema na majukumu yako ya kila siku. Yafuatayo ni mambo yatakayoweza kusaidia uweze kupata faida katika duka la rejareja au katika biashara yoyote ile utakayokuwa unafanya. Yaani yafuatayo yatakuongoza ili uweze kupata faida katika biashara unayofanya. Jambo la kwanza, inabidi ufahamu kwamba ili uweze kupata faida katika duka lazima uwe na wateja wengi. Bila kuwa na wateja wengi huwezi kuona faida ya duka. Sasa zifuatazo mbinu zitakusaidia kuweza kupata wateja wengi. Kwanza, kuwa na kauli nzuri kwa wateja. Mteja anapokuja jitahidi kumkarimu, usiwe mkali, usiwe mkatili wala usimfokee. Kuwa mkarimu, hata kama akija kwa kupaniki, ujitahidi jishushe, mkaribishe vizuri. Kwani unapomhudumia vizuri, kwa kauli nzuri, ataenda kuwaleta wateja wengine. Lakini pia kitu kingine muhimu, tafuta eneo lililo sahihi. Usitafute eneo lenye mageti makubwa makubwa, mageti mengi. Eneo hilo muda mara nyingi huwa linakaliwa na watu wenye pesa, watu matajiri. So wanatoka mjini wameshakamilisha kila kitu. Wewe utakapokwenda kuweka biashara yako kwenye eneo kama hilo, itakukosti na itakugharimu, itakuwa ni vigumu sana kupata wateja. Maduka ya rejareja watu wananunua vitu vidogo vidogo hivi. So unapokuwa umefungua kwenye maeneo ya kitajiri tajiri, yani kuna maeneo kabisa unajua ni ya kitajiri, alafu uweka duka la rejareja, ni vigumu sana kupata wateja wengi. Kitu kingine cha muhimu cha kuzingatia katika maduka ya rejareja ni usimamizi. Chagua angalau kijana aliyetulia ambaye hana mambo mengi. Ukichagua usimamizi mbovu kama sio unayesimamia, ukichagua kijana ambaye atakuwa anatongoza mabinti za watu, wanawake, hakika duka lako halitaweza kusonga mbele wala halitaweza kupatia faida. Chagua msimamizi unaona kabisa huyu ni mtulivu, huyu ni mchangamfu, anaweza kuongea kwa ukarimu na wateja. Uchagua mfanyakazi ambaye sio mchangamfu wala sio mkarimu kwa wateja, hana upendo kwa wateja, anaonekana kama mtu mwenye jeuri jeuri, wateja hawatakuja kwako. Kumbuka hata ukienda kwenye duka, labda ukasema, ukauliza labda umepiga tu hodi, akasimama kwamba unataka nini? Ni vigumu sana kununua kitu kwenye duka la namna hilo. So unatakiwa kutafuta msimamizi aliyetulia, au hata kama ni wewe mwenyewe ndio msimamizi, jitahidi kuwa mkarimu kwa wateja. Swala lingine ni swala la muda. Unapaswa kujali sana muda. Fungua asubuhi mapema, aidha saa 11 au saa 12 asubuhi. Halafu ufunge kwenye saa 4 au saa 5 usiku. Hiyo itakusaidia. Kuna wale wateja wa asubuhi wanaoenda kazini na kuna wale watakao kuwa wamechelewa kutoka kazini. Watapita wananunua vitu kwako. So unapofungua mapema na kufunga muda ukiwa umeenda sana, utajiongezea wateja na utajiongezea mapato. So jali muda, usifungue biashara yako saa 3 au saa 4. Hapana, fungua biashara yako mapema. Hiyo ni biashara aina yote. Fungua mapema na funga muda ukiwa umeenda. Lakini pia kingine unachopaswa kufuata ni kutunza kumbukumbu. Kumbukumbu ni muhimu. Unapotunza kumbukumbu zinakusaidia, aidha kama umesahau bei, unaweza kwenda kurejea pale. Kumbukumbu yenyewe itakuwa mfumo gani? Mfano bidhaa uliochukua, tarehe, bei ya manunuzi, bei ya kuuza na gharama ulizotumia hadi kuifikisha hapo. Hiyo itakusaidia endapo umesahau bei ya kitu fulani, utarejea pale mara moja, lakini pia utajua kitu gani.